Nakumbuka kwamba tarehe 30 mwezi wa 10 mwaka huu nilitoa tangazo la serikali kwamba kutakuwa kuna zoezi la msamaha kwa wale wote watakaorejesha silaha kwa hiari kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 30 ya mwezi huu wa 11. Na hivi leo nimefika hapa Arusha kuangalia namna zoezi linavyoendelea. Nimefurahi kwamba zoezi linaendelea vizuri na watu wanaendelea kurejesha silaha kwa hiari. Na huu kusema kweli ni nafasi muhimu sana kwa wao wananchi ambao wanazimiliki silaha kinyume cha sheria. Na Mheshimiwa Rais amekubali kutoa msamaha kwamba watakaorejesha kwa hiari silaha hizi hawatachukuliwa hatua za kisheria. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kwanza kumpongeza RPC Arusha na wenzake ambao wameanza kutoa hata statement kwa umma, lakini pia wanaendelea kuhamasisha wananchi waweze kuendelea kurudisha wenye silaha waweze kuendelea kurudisha silaha hizo kwa hiari. Na niombe tu kwa wengine wa mikoa mingine kwa maana ya ma-RPC waendelee kutoa matamko ambayo yanahamasisha wananchi hao wenye silaha kinyume cha sheria waendelee kuzirejesha. Lakini pia wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya na wenyewe tungefurahi tukiona wanaendelea kutoa statements au maelekezo ambayo yanahamasisha wananchi warejeshe silaha hizi kwa hiari. Mheshimiwa Rais aliporuhusu zoezi hili lifanyike, kwa kuwa yeye ndio amiri jeshi mkuu, alisisitiza sana kwamba msamaha huu utolewe katika kipindi hiki, na baada ya kipindi hiki wale wote watakaokuwa wamekaidi kutumia fursa hii, msako mkali ufanyike na hatua za kisheria zichukuliwe. Niwaombe sana wananchi ambao wanamiliki silaha hizo kinyume cha sheria wahakikishe kwamba wanatumia fursa hii ambayo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu ameitoa, vinginevyo huko mbele watapata taabu sana. Na nafahamu kwamba wako wengine ambao wanamiliki silaha hizi bila kuwa na uelewa tu wa kisheria. Pengine silaha ilimilikiwa na ndugu ambaye amefariki, yeye anabakia naye nyumbani kwake. Wakati msako ukianza, ukikutwa na silaha, maana yake wewe unaimiliki kinyume cha sheria na utachukuliwa hatua za kisheria. Lakini wako wengine ambao waliokuwa wanamiliki silaha hizi wana umri mkubwa sasa na hawazitumii tena na wanabakia wanazitumia watoto wao au ndugu zao, na yenyewe hiyo ni kinyume cha utaratibu. Lazima silaha ile irejeshwe polisi, afu mchakato ufanyike upya ili waweze kuzimiliki. Ni kurejesha, lakini mchakato ukifanyika unaweza kuimiliki silaha hiyo kihalali kabisa. Kwa hiyo niwaombe sana Watanzania wote ambao wanamiliki silaha kinyume cha sheria watumie fursa hii iliyotolewa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kuweza kurudisha silaha hizo, na pia hawatachukuliwa hatua zote za kisheria. Lakini jambo la pili ambao nitaka niseme kwa hapa Arusha, ambao pia limenifurahisha, ni zoezi la kuwapanga wafanyabiashara wadogo wadogo, ambalo kimsingi pamoja na kwamba liko chini ya Wizara ya TAMISEMI lakini la serikali kwa ujumla, lakini sisi tunaliona kama la kiusalama pia. Hali ilivyokuwa huko nyuma na hivi leo nimepita katika baadhi ya mitaa hapa Arusha, unaona hali ya utulivu, unaona hata namna ya kudhibiti usalama inakuwa ni jambo jepesi. Lakini sana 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 ni kupongeza serikali ya mkoa na hasa mkuu wa mkoa wa Arusha Mongella, lakini pia na kamati yake ya ulinzi na usalama kwa namna walivyoshirikiana katika kuwapanga wafanyabiashara wadogo wadogo. Hali ni nzuri. Hali ilivyokuwa huko nyuma ilikuwa sio sawa. Huwezi kujenga hoteli ya 5 star hoteli halafu mbele yako unamkuta mama ametengeneza turubai anasonga ugali. Hata hapa kituo cha polisi hapa walikuwa wanapika ugali hapo nje, lakini biashara zilikuwa zinafanywa mpaka kwenye fence. Sasa kwa kweli katika mazingira haya na sisi tunatembea tunaona na nchi za wenzetu, niwapongeze sana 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 serikali ya mkoa na vyombo vyake, lakini wapongeze zaidi zaidi wafanyabiashara wadogo wadogo na hasa uongozi wa wamachinga ambao wamekuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha kwamba na wao wanaona umuhimu wa kukaa katika maeneo maalum ili waweze kufanya biashara ndogo ndogo, biashara zao vizuri. Hali ilivyokuwa kwa kweli tulikuwa tumechafua miji yetu yote, hakuna kitu kizuri kwa kinaonekana. Kwa sasa hali ni nzuri sana.
Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike YouTube channel yetu ya Daily News Digital. Mimi ni Hazla Omar kutoka Arusha.